Miongoni mwa story ambayo ilikuwa ikichukua nafasi hivi karibuni ni ile ambayo ilikuwa ikimhusisha Tiwa Savage, na hii ni mara baada ya kufanya mahojiano kwenye moja kati ya kipindi ambacho kinafahamika kama Breakfast Club cha Power 105 nchini Marekani. Na katika mahojiano haya kuna vitu vingi sana ambavyo alivizungumza. Moja kati ya kitu pia ambacho alikizungumza Tiwa Savage ilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo kwa upande wa Afrika, lakini pia vile ambavyo imekuwa ikifahamika kwamba kuna ile Big Three. Katika hiyo Big Three ni kati ya Davido, Burna Boy pamoja na Wizkid, lakini kwa upande wa Tiwa Savage ni kama anajaribu kupingana na kitu hicho pia kwa kile ambacho anadai kwamba ni kujaribu kuwadogosha wasanii wengine, lakini pia kuwakatisha tamaa, kwa maana kwamba wasipige hatua. Sasa Tiwa Savage kutokea nchini Nigeria ameeleza sababu za kutoa kauli yake kupinga dhana ya Big Three kwa upande wa Afrika katika muziki, akizungumza kwenye interview na kipindi cha Breakfast Club cha Power 105, na amedai kwamba kauli yake haikuwa kuwakejeli wasanii ambao wanaitwa Big Three, na utafahamu kwamba katika Big Three kuna Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy, bali ni kuweza kupinga madai ambayo yanawapotezea wasanii wengine pia katika bara la Afrika, huku akidai kwamba bara la Afrika ni kubwa sana na kila mara pia tunapunguza muziki pia kutokana na kile ambacho baadhi ya wasanii pia ambao wamekuwa wakifanya. Lakini wasanii kama Diamond Platnumz, Flavour, Yemi Alade, Tems, Rema, Asake na wengine wengi sana ni miongoni mwa wasanii pia ambao kwa mujibu wa Tiwa Savage wamekuwa wakifanya vizuri sana, lakini changamoto inakuja pale ambapo baadhi ya watu wanaamini kwamba kwa ukifika Afrika ni Big Three peke yake, kwa maana kwamba hao wasanii pia ambao wamekuwa wakitajwa wanafanya vizuri zaidi mara nyingi zaidi. Lakini Tiwa Savage ameenda mbali zaidi na kusema kwamba muziki wa Afrika una wasanii wengi sana wakali ambao pia wanaofikisha kimataifa kutoka pande tofauti tofauti za bara hili hapa, kwa maana ya kwamba ukisema uweke Big Three kwa upande wa Afrika ni kwamba haufanyi kitu sahihi, isipokuwa unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba kila msanii pia ambaye amekuwa akifanya vizuri basi unampa nafasi yake, hivyo kuongeza ladha ya muziki kwa upande wa Afrika na sehemu zingine pia ambako tunatamani kuweza kufika kama Afrika. Sasa kumekuwa na mchango tofauti tofauti pia na maoni kutokea kwa watu mbalimbali kwa kile ambacho amekizungumza. Kuna baadhi ya watu wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba kwa upande wa Afrika ni Big Three, kwa maana kwamba hakuna mtu yeyote pia ambaye anaweza akawafikia hao Big Three ambao ni Davido, Burna Boy pamoja na Wizkid. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamezungumza na kudai kwamba kwa sasa hivi kila msanii pia amekuwa akijitahidi kuhakikisha kwamba anafanya vizuri tofauti na vile ambavyo ilikuwepo miaka mitatu iliyopita, kipindi ambacho Big Three ilikuwa na nguvu sana. Sasa tunaamini kwamba kila mmoja pia ana mtazamo wake, lakini kwa upande wa Marekani mtazamo wao kwamba kwa upande wa Afrika ni Big Three, kwa maana kwamba kwa wale wasanii pia ambao wamekuwa wakiwafahamu. Je, mtazamo kwako wewe ambaye sasa hivi unaisikiliza story hii ni upi hasa? Je, ni kweli kuna Big Three au ni zaidi ya Big Three? Usisahau kutuandikia comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe ili pia uweze kupata notification ya kila story mpya pale ambapo inakuwa nawekwa.